Yesu, Yesu.
Karibu watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninyi mnaonitazama katika maruninga, mnaonisikia katika vyombo vya habari, maredio, katika mnaonipata kupitia YouTube, mnaonitazama kupitia sehemu tofauti mbalimbali za vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu ili vikaweze kusababisha mawasiliano haya yakaweze kupatikana jioni ya leo. Malengo makuu ya Kristo Yesu jioni ya leo ni kwamba mwanadamu akaweze kumjua Kristo. Maana toka mwanzo Kristo alipomuumba mwanadamu, malengo yake makuu yalikuwa ni mwanadamu akamtukuze Kristo. Lakini malengo hayo ni kama wanadamu tumefika mahali tukayapuzia ama tukafika mahali tukayaacha. Maana alimweka mwanadamu wa kwanza, na katika hali ile yule mwanadamu akafika mahali akatenda dhambi, na jambo lile likawa ni chukizo mbele za Muumba. Ndivyo maandiko yanasema ya kwamba Muumba aliporudi kumtafuta mwanadamu, maandiko hayasemi ya kwamba mwanadamu alienda kumtafuta Mungu, bali Muumba ndiyo alienda kumtafuta mwanadamu jinsi ilivyokuwa desturi yake. Na maandiko yanasema ya kwamba Muumba alipofika kukutana na mwanadamu, mwanadamu alijificha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alijificha. Hili ni dhihirisho kwamba wakati mwanadamu unaposimama na Muumba, kuna venye uhusiano wako uko na Muumba, na unapofika mahali ukatoka na kuacha njia ile ya Muumba, kuna ile uhusiano unakatika. Na katika hali ya kurejesha uhusiano huo, ndipo ilimlazimu Kristo Yesu akaweze kufa ili kwamba mwanadamu kila anayemwamini, maana maandiko yanasema ya kwamba kila anayemwamini atapokea uzima, kila anayemwamini Kristo atafanyika kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hapa inadhihirisha kuna makundi mawili, kuna wale wanaomwamini na kuna wale wasiomwamini. Kwa hivyo jioni ya leo ningependa tukaweze kushauriana ama tukaweze kupokezana jambo hili dogo ambalo Kristo ameliweka ndani ya mioyo yetu jioni ya leo, ya kwamba tukaweze kujua ni wapi sisi tulipo kama wanadamu, ni wapi ambapo Kristo alituweka na ni wapi ambapo tumefika na ni wapi kule tunakoelekea. Maana lengo sio sasa. Maandiko yanasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hili lina dhihirisho gani? Ya kwamba ndio ninaweza kusimama na kujivunia ya kwamba nimeokoka. Ndio nimeokoka vizuri, lakini katika hali ya wokovu nikafika mahali nikachukulia wokovu ni kama kawaida, na ukawaida ule ndio unasababisha ya kwamba ninafika mahali ninamzoea Muumba, ninafanya ya kwamba ni desturi. Ndiposa utakuta wengine kama ni makanisani tunaenda ndio, kama ni kuimba tunaimba sana, kama ni kusifu tunasifu sana, kama ni Biblia tunasoma sana, bali yule Yesu hayuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika maandiko tunaambiwa ya kwamba Yesu alitembea na wanafunzi wake, na katika hali ya kutembea na wanafunzi wake, Yesu jinsi anavyotazama katika hali ya rohoni akatambua ya kwamba ndiyo ninatembea na hawa, lakini wengi hawajapata kunifahamu. Ndipo Yesu anawauliza, je, watu wanasema mimi ni nani? Yesu anauliza ili apate kujua lengo lililomleta duniani. Je, linapokelewa? Watu wamempokea, watu wanamjua, watu wamemkubali, wanadamu wamemkubali Yesu.
kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini inafika mahali Yesu anarudi na kuuliza, na je, wao wanaposema hivyo, maanake wewe anasema ya kwamba wengine walikuwa wakisema wewe ni Eliya, wengine wakisema ya kwamba Yesu ni Daudi, wengine wakisema mambo mengi. Lakini Yesu anarudi anawauliza, na je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yananifurahisha ya kwamba Yesu anapenda ya kwamba jinsi unavyotembea na Yesu, wewe mwenyewe binafsi ukaweze kumjua Yesu. Yesu hatazami watu wanavyotazama. Yesu anatazama uhusiano wako wewe na Yesu, uhusiano wangu mimi na Yesu. Yaani mimi jinsi nilivyo, uhusiano wangu na Yesu uko vipi? Ndiposa anawauliza, nyinyi tumetembea na nyinyi kama wanafunzi wangu, tumetembea na nyinyi, lakini je, mnanijua mimi ni nani? Je, mmenikubali katika maisha yangu? Je, mnapotembea niko ndani yenu? Mnaponena niko ndani yenu? Yesu anataka jinsi mwanadamu anavyonena akanene Yesu, jinsi mwanadamu anavyotembea akatembee Yesu, jinsi mwanadamu anavyoshirikiana na watu ikawe ni Yesu anahudumu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni dhihirisho hata leo hii tunaona katika ulimwengu, wengi tunasimama tukisema Yesu ni Bwana, ni kweli, lakini matendo yetu yanatuondoa mbali na mapenzi ya Yesu. Unakuta wengi wanasimama, mwingine atajivunia ya kwamba mimi nimeokoka miaka 50, mimi nimekuwa mtumishi, mimi nimekuwa bishop, mimi nimekuwa nani muda mrefu, lakini ile njia ya Yesu wamefika mahali wakajikwaa. Jioni ya leo maandiko yanatuambia tazama, usijione ya kwamba umesimama, kumbe ulianguka kitambo. Na ndiposa jioni ya leo Yesu ametaka tukaweze kushirikiana maneno machache ili tukaweze kutengeneza uhusiano wetu. Kilicho cha msingi jioni ya leo ni uhusiano wangu mimi, uhusiano wako wewe mama, uhusiano wako wewe mtoto, uhusiano wako wewe baba, uhusiano wako wewe bishop, uhusiano wako wewe mchungaji, uhusiano hata wa yule mwenye ambaye hajaokoka na Yesu. Hilo ndilo jambo ambalo Yesu analihitaji jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.